Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Al-Akhi Jamil Poli. Tunakukaribisha ndugu yetu mtazamaji, ufuatilie chaneli yetu ya Sana TV kwa elimu pamoja na vipindi mbalimbali vya kidini. Hapa utapata mawaidha ya mashehe zetu, utapata pia mimbari za hutuba, darsa mbalimbali za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mambo mengi yanayohusu elimu yetu ya dini na maisha kwa ujumla. Kama bado mpaka sasa huja subscribe channel yetu hii ya Sana TV, tunakuomba mtazamaji, fanya hivyo haraka ili uwe mwanafamilia. Nenda katika sehemu ya kuweza kusubscribe, fanya hivyo na utapata kila ambacho kitarushwa kupitia hapa Sana TV. Tunasema Sana TV, elimu na hekima. Basi nimkaribishe na kisha moja kwa moja tupate mwelekeo wa kile ambacho leo tuko nacho. Sheikh Hassan, tafadhal tafadhal, karibu sana.
Asante sana, nichukue nafasi hii kuamkia wasikilizaji na watazamaji wa kipindi chetu hiki ambao wako nami katika jambo hili zuri la kuelezana maneno ya Mungu kwa kuamkia kuambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asante sana msikilizaji, fursa ya kwanza hapa shekhe ataipata kwa ajili ya kuweza kuhudhurisha kile ambacho amekiandaa, kisa cha mja wema ambaye ametubia na sasa amekuwa ni mja aliyekuwa bora na amekuwa ni mfano wa kuigwa. Lakini baada ya hapo utaipata nafasi ya kuja hewani kupiga simu yako hapa, aidha kuuliza swali ama kuchangia mawazo. Sheikh Hassan, kabla hatuja kwenda katika muktadha wetu wa leo, kwa uchache wa maneno ya utangulizi, nini anachotakiwa kufanya Muislamu katika kumi hili la pili la Ramadhani ambalo mashekhe mnasema ni kumi la maghfira?
Jibu ni lile lile la aya ambayo iko mbele yangu hapa, inasema wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin.
Ndio, ndio,
Kwamba fanyeni mbio kukimbilia msamaha Mola wenu ambao uko wazi kwa yoyote anayotaka, kwa yoyote ambaye anaona dhambi zake ni mzigo, hataki aendelee kuweka mabegani mwake, basi msamaha wa Mungu uko tayari, na si msamaha tu, bali ni msamaha na pepo ambayo ukubwa wake ni ukubwa wa mbingu na ardhi, imeandaliwa kwa ajili ya wachaji. Sasa kitu kimoja hapa niseme, kwanza, tajiri yote aliko duniani ataringia nini?
ndio.
Majumba, ataringia utajiri, umiliki. Mungu anakuambia umiliki unaotaka nitakupa mimi. Ardhi yako itakuwa upana wake ni mbingu na ardhi. Una umiliki zaidi ya huo?
Namna.
Au bado unataka umdhulumu jirani yako kile kiwanja chake kwa sababu unapenda sana ardhi? Basi utakuwa huna maana wewe. Utaikosa hiyo ardhi hapa duniani na kesho. Lakini katika kusema huo msamaha ambao anataka sisi tuupate, akauzungumzia kwa kwamba huo msamaha umeandaliwa kwa wenye woga. Waidatu lilmuttaqin, umeandaliwa rasmi kwa watu walioingia woga wa kumwogopa Mungu. Kwa hiyo msamaha ukitaka upate, jijenge, uwe na woga wa kumwogopa Mungu, wa kuogopa adhabu yake, wa kuogopa ukubwa wake, wa kuogopa udhibiti wake. Ukiingia woga huo, basi wewe ndio unajua mashindano ya mbio kama mfano wa kimataifa, basi anatakiwa mtu awe na kiwango fulani cha spidi. Labda kama unataka ukashindana kilomita 10, hawezi kuchukua mtu wa kilomita 10 akachukuliwa mtu ambaye kilomita 10 anazikimbia kwa saa nzima.
Ndio,
La, anatafutwa mtu mwenye sifa ya kuweza kushindana. Ataanzia kwenye dakika 29 ndio awe mkimbiaji wa kukimbia kilomita 10. Kwanza 29 hapo ndio unaweza kwenda kuchuana na wenzako. Sasa huu msamaha wa Mungu ambao Mungu amewatangazia, na ndio tuko kwenye 10 ambalo limepewa jina la kumi la msamaha. Basi msamaha umeandaliwa kwa wale ambao wenye woga wa kumwogopa Mungu. Je, wewe ni katika wale wenye kumwogopa Mungu? Japo kwamba kwa leo Bwana Jamil Paul tunataka tuzungumzie kisa cha Ibrahim bin Adham, lakini kwa utangulizi huu uliokuwa nao kuna toba moja fupi sana nitaitanguliza, alafu niingie katika toba ya Ibrahim bin Adham.
Ndio.
Nayo ni toba ya mtu mmoja ambaye alifanya mabaya mengi, alafu akasikia maneno kama haya, akaingia woga, akaona lo, mimi sitopona, akaamua lazima aombe msamaha, lakini akajiangalia dhambi zake alizokuwa nazo, akaona hata uso wa kumzungumzia Mungu, Mungu nisamehe, mimi sina. Sasa akamwambia mke wake, mimi natoka namtafuta mtu aniombee kwa Mungu msamaha kwa wingi wa dhambi zangu, sina ubavu wa kuzungumza naye.
Ndio.
Basi akatoka akawa anakimbia anamtafuta mtu, akimwona labda Mungu kamjalia, sijui ana ndevu nyeupe kama hivi na kilemba kavaa, basi naomba niombee kwa Mungu anisamehe, mwambie Mungu anisamehe. Akishamwambia vile, kwa ule uoga wake aliokuwa nao, hahisi kwamba huyu asije naye akakataliwa huyu, basi atafuta mwingine. Mwisho akajikuta anazungumza na kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Akiona mlima anaambia, mlima, naomba uniombee msamaha kwa Mungu, naomba uniombee msamaha kwa Mungu. Mara anaona ngoja nikimbie, mpaka akakutana na ng'ombe pia, anamwambia naomba ng'ombe uniombee kwa Mungu msamaha.
Oh.
Kila anachokutana nacho kwa woga aliokuwa nao, niombee kwa Mungu msamaha, niombee kwa Mungu msamaha. Na kwa hofu alikuwa nao akadondoka akazimia. Alipozimia, Allah subhanahu wa ta'ala akamtumia malaika. Malaika akamwamshe mja wangu yule, mfute fute vumbi, mwambie mimi Mungu nimemsamehe.
Ndio.
Malaika akenda akamwamsha katika kuzimia kule, akanyanyuka, akamwambia mimi malaika wa Mungu nimetumwa na Mungu nikwambie kwamba Mungu akusamehe dhambi zako zote. Yule bwana akashukuru sana, kwanza picha aliyemwona mbele yake amemwona ni malaika, na malaika hafanani na binadamu, bila shaka utajua kwamba malaika tu. Lakini la kwanza alioamua kusema baada ya kuona kwamba nimesamehewa, akasema naomba ewe malaika unijulishe ni nani aliyeniombea msamaha mpaka nikakubaliwa, nikamshukuru, kanifanyia jambo kubwa. Nawarudisha tena, ye hakuomba, ila alitoka ili
Ndio. Akaombewe.
amtafute mtu amuombee msamaha. Sasa malaika akanyamaza, akamwambia ni yule mzee aliyekuwa amevaa kilemba na ndevu nyeupe. Akamwambia hata wala siye aliyekufanya ukasamehewa, siye. Ni nani? Nitakuwa yule niliyemkuta msikitini. Ambia siye. Basi labda ule mlima kwa sababu mrefu sana. Akamwambia wala sio. Kila alichokitaja sio. Akamwambia sasa ni nani aliyeniombea msamaha mpaka nikasamehewa? Malaika akamjibu akamwambia, uoga wako ndio uliokuombea msamaha. Sisi tuko katika kumi la maghfira.
Ah.
Mungu anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum, nendeni mbio kwenda kupata msamaha wa Mola wenu, na kimbilieni haraka mkapate hiyo ardhi pana kuliko mbingu na kuliko ardhi. Lakini msamaha umeandaliwa kwa wale wenye uoga. Sasa kipimo unacho wewe mwenyewe, uoga unao?
Ndio. Da, maneno mazito Sheikh.
Uoga unao. Unajua mtu mwenye uoga anajulikana, ukimwangalia unajua huyu anaoga. Yaani anaoga kiasi kwamba hata akivaa shati vifungo anapitanisha, anakaa hivi, uoga tetemeka hivi, utamjua huyu anaoga. Tunao uoga
Jamani, swali hilo na maneno haya ni ya utangulizi, lakini yalifaa kabisa kabisa kutosha kuwa
yenyewe yatosheleze watu waogelee humo. Ilifaa hiyo hivyo. Lakini wacha tumuingize huyu wali mkubwa mashallah, ambaye ndani yake pia kuna ujumbe, na ni kwamba katika visa hivi ambavyo tunavieleza vya toba, kuna visa ambavyo unaishi navyo kwa sababu wewe mwenyewe Pengine huko katika mtindo huo kwamba mtu kamwona mwanamke mzuri kamtamani, kaenda mpaka ndani, kafanya hivi, kafanya hivi, baadaye katubu.
Allahu akbar. Ndio. Yanafanyika hayo.
Yanafanyika tunayo.
Ndio.
Lakini kuna toba nyingine ambazo sababu ya kutubu kwa yule mtu ni zawadi kutoka kwa Mungu tu. Unaiona kwamba hii yani kukutana nayo kwa sababu ile si rahisi, lakini ujumbe uliomo mule unakutosha. Jifanye kwamba ni wewe ambaye unakutana na hilo jambo ambalo linamfanya huyu aliyepewa zawadi ya Mungu atubu, arudi kwa Mungu. Leo tutazungumzia kuhusu habari ya mtu anaitwa Ibrahimu ibn al-Adhami. Ibrahim ibn al-Adham ni miongoni mwa watu ambao wacha Mungu sana, mawalii wa Mungu sana, ambaye amekufa mwaka 230, mwaka 280 katika kuruni al-mufaddala, katika karne zilizokuwa bora.
Ndio.
Sasa huyu kama ni imamu wa mawalii, Ibrahim bin Adham amekuwa kama ni imamu wa mawalii, na toba kama hii watu kuipata ni wachache sana kuweza kupata toba kama hii wa mfano wake.
Ndio.
Ibrahim bin al-Adham inapokewa kwamba aliulizwa siku moja na watu, hebu tuambie wewe ilikuwaje kuwaje mpaka ukawa hivi? Maana Ibrahim bin al-Adham uwalii wake na uwezo wake alikuwa ni mkubwa sana. Siku moja Ibrahim bin al-Adham aliulizwa swali juu ya kwamba hivi walii wa Mungu, mpenzi wa Mungu, kwa uwali wake kitu gani kinaweza akakisababisha kikawa, au anaweza akafanya nini? Akawa yuko Maka pale, akasema walii wa Mungu ambaye kawa walii wa Mungu kweli anamudu kuchukua mlima akausukuma ukasogea, ukahama pale ulipo ukasogea mahali pengine.
Walii wa Mungu.
Walii wa Mungu. Na walii wa Mungu hapa nizungumze ni nani? Walii wa Mungu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amewasifia, kaeleza sifa zake. Utakuta huu uoga utatajwa ndani yake ambao tuliotaja mwanzo. Anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Zindukaneni, tambueni kwamba mawalii wa Mungu, walii wa Mwenyezi Mungu hana hofu juu yake wala hatohuzunika. Akaeleza ni nani hao? Alladhina amanu, wale walioamini Mungu kweli wakamwamini, wakanu yattaquna, afu wakawa naoga. Ndio definition ya wali, ni mtu aliyemwamini Mungu alafu akawa anamwogopa Mungu. Hawa hawana hofu juu yake. Sasa aliulizwa wali wa Mungu anaweza kufanya nini? Akasema anaweza kusukuma mlima ukasogea. Basi aliposema hivyo, milima ilipokuwa kando ikaanza kutetemeka, inataka isogee. Akaambia, tulieni milima, mimi nilikuwa natoa mfano, tusijewaamrisheni msogee. Na jabali ambalo lilosogea hivi ni jabali Abi Qubaisi ambalo liko pale Maka, karibu kabisa na Kaaba. Sasa alianza vipi mpaka kawa hivyo? Ni kwamba yeye ni mmoja, alikuwa mtoto wa mfalme miongoni mwa wafalme wakubwa ambao wenye mali nyingi katika miji ya Khurasan. Hubiba ilaihi said, alipendezeshewa kuwinda. Yani moja ya furaha zake, wafalme wengi wanapenda kuwinda. Hata nchini kwetu hapa Tanzania tupiga kelele, oh, sijui wanyama wetu wamechukuliwa na wafalme, wapenda kuwinda. Basi wakawa na yeye anapenda mno kuwinda. Anasema fakharajtu rakiba, nikaondoka siku moja nikiwa nimempanda farasi wangu, wa kalbi mai, na mbwa wangu wa kuwinda nikiwa naye. Fabainama ana kadhalik, mimi nikiwa katika hali kama hiyo ya uwindaji, thara arnabun au thalabun, kukazuka ghafla mnyama mbele yangu, alikuwa ima ni sungura au mbweha au mbwa mwitu labda. Faharaktu farasi, nilipoona kama kuna mnyama katokea, nikamgeuza farasi wangu haraka, naamua kumkimbiza ule mnyama. Ile kumgeuza farasi wangu tukuta kumkimbiza, nikasikia sauti inanambia nyuma yangu, laisa lihadha khuliq, wewe hukuumbwa na Mungu kwa ajili ya hilo. Laisa lihadha khuliqta wala bidha umirta, Wala hilo la kuwafukuza wanyama na kucheza na kustarehe na dunia yako silo ulioamrishwa na Mola wako. Niposikia neno kama hili ambayo mimi pamoja na wewe lau kama tutasikia maneno kama jini hilo, wewe shetani, audhu billahi minash shaitani rajim. Ndivyo alivyojibu yeye baada ya kusikia sauti hiyo. Fawakafa, akasimama, fanadhara, akaangalia, yumnahu wa yusrahu, kuliani kwake na kushotoni kwake, labda atamuona aliyesema hayo maneno. Akawa hakumuona, akasema laana Allahu shaitan, Mungu amlani shaitan, audhu billahi minash shaitani rajim. Akaamua kuanza kumkimbiza tena yule mnyama. Ile anaanza kupiga hatua tena, sauti ile ikaja tena kwa sauti iliyokuwa kubwa zaidi, ya Ibrahim, kwa kumuita jina, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, laisa lidha khulikta, si kwa ajili ya hilo Mungu alichukua juhudi ya kukuumba ili uje ufukuzane na wanyama bwana. Mungu hakukuumba kwa ajili ya hilo, wala bidhaa umirta, wala amri za Mungu zilivyoshuka duniani hukutumwa ili uwe unatoka nyumbani na watumwa walinzi chungu mzima unaingia porini kwa ajili ya kuwinda, si hilo liloumbiwa. Akasimama tena akaangalia kushoto na kulia, hakuona mtu, akasema laana Allahu Iblis. Angalia mtu ukiwa umepotea bana, hata maneno ya Mungu unaita ya Ibilisi. Asema laana Allahu Iblis, Mungu amlani Ibilisi. Mungu akulani Ibilisi. Unataka kumchanganya mawazo. Akaondoka, akaamua kukimbia tena farasi kumwa yule mnyama. Akasikia sasa ile sauti inatoka kwenye tandiko lake alilokalia. Yani yule farasi sikuwa kunatandikwa kitu alafu mtu ndo anakaa juu yake. Akasikia yatoka sauti sasa kwenye lile tandiko ikisema, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, malidha khulikta, si kwa ajili ya hayo utendayo umeumbwa, umeumbwa kwa ajili ya mambo mengine, lakini umeyasahau, unafanya yako. Wala bidhaa umirta, wala hayo ambayo umeweka kichwani mwako, moyoni mwako, akilini mwako, sio ulioamrishwa na Mungu. Mara hii maneno akamwingia moyoni, akasema anbahta wanabahta, umenizindua na umeniamsha. Pale pale akaanza kufikiria, kweli haya ndio niliumbiwa na Mungu, kwamba ama ni amri gani iliyomo katika Qur'ani inasema kawinde, kafanye hivi, si haya niliyoamrishwa. Pale pale akatubu na nuru ikamwingia katika nafsi yake, akarejea, akasemekana akaamua kumwangalia mtumwa na askari miongoni mwa askari wake alikuwa ametoka nao kwenye kuinda, ambaye kavaa hovyo hovyo, akavua mavazi yake ya ufalme, akamwambia vaa wewe, haya nipe hayo, akavaa haya yale ya hovyo. Na kuanzia pale akaangalia nilichoamrishwa na Mungu nini? Ni kumwabudu Mungu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sikuwaumba watu na majini ila waje waniabudu, wawe watumwa wangu. Ma as'aluhum min rizqin, mi siwaombi mimi wanipe riziki. Mpaka mwisho wa aya inavyosema. Akaona sina cha kufanya hapa, mi niende Maka. Akafunga safari ya kuitafuta Maka. Yasemekana kwamba katika safari hiyo akakutana na mtu, yani hapo hapo kaamua safari, akakutana na mtu ambaye naye ni mcha Mungu kweli kweli. Mungu kamkutanisha naye, na Mungu awakutanishe na nyinyi na wacha Mungu walikuwa juu waweze kuwasaidiani katika hilo. Na wakakutana wakenda mpaka Maka, wakahiji. Baada ya pale hakurudi tena kwa baba yake aliyekuwa mfalme, kwa sababu anaamini ufalme una mengi ambayo yasiyokuwa sawa na kuna riziki ambayo si ya halali. Na kosa kubwa linalofanywa na watu wenye kutubu ni kutubu alafu wakawa wanakula riziki ya haramu, pale pale wanaitengua. Yani sawa sawa kwamba unajaza puto lakini huku unalitoboa upepo utoke, lini litajaa? Kwa hiyo akatoka. Watu wa kwanza walipokuwa kitubu walikuwa wakiangalia riziki gani wanaokula. Basi akawa anatembea kutoka mji kwenda mji mwingine kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali, iwe halali tupu.
Mfalme, hebu niulizeni, mfalme, mtoto wa mfalme, halafu aende akawe kibarua kwenye mashamba kwa sababu ya kuukimbia moto wa Jahannama. Hebu pigeni picha. Umepokewa katika kukimbia kwake huko, alikwenda mpaka katika shamba moja mji wa mbali, akawa anafanya kazi katika shamba lile kwa muda wa miaka zaidi ya mitatu minne. Siku moja mwenye shamba akamwambia, naomba unichumie komamanga lilokuwa zuri na tamu lisiokuwa na ugwadu, uniletee na wageni wamenijia. Akaenda akatafuta komamanga kubwa, akaenda nalo akampa yule bwana wake. Kulifu vunja na kuanza kulila, akalikuta ligwadu sana, yani lina uchachu mwingi. Akamwambia, mjinga wewe, umekaa katika shamba langu miaka yote unakula matunda yangu, halafu hujui mkomamanga upi ambao una makomamanga yaliyokuwa matamu, unaletea komamanga gwadu kama hili. Akamjibu akamwambia, bwana wangu, tangu nimeingia katika shamba lako sijawahi kula komamanga lolote. Mimi kazi yangu kwa ni kuyachunga na kukupa kazi yako. Mimi ninakula kile unachonipa wewe kama ujira wangu. Wale watu ndipo waliposhtuka wakajiuliza, huyu ni nani huyu? Asije akawa ndio huyu Ibrahim ibn Adham ambaye tuambiwa walii wa Mungu mkubwa. Ndipo watu akaenda kuwaita watu msikitini, jamani, nadhani yule walii wa Mungu mkubwa tunaye sisi huku. Alipoona anakuja akatoroka, akaamua kutafuta mji mwingine aende akaishi. Ikawa maisha yake ni kukimbia kutoka kwenye mji kwa kukimbia haramu kwenda kuitafuta halali. Sasa kisa hiki chake mambo yake ni mengi sana, lakini nirudi nyuma kidogo afu nje malizie. Nirudi kwamba kilichomfanya asilimu ni kwamba yani atubu arudi kwa Mungu, ni yale maneno ya kuambia laisa lidha khuliqta, laisa lidha khuliqta, si kwa ajili ya hayo umeumbwa. Sasa naomba kila mmoja ajiangalie, je, anayoyatenda ndiyo Mungu ambayo alimuumba ili aje ayafanye? Jiangalie wewe mwenyewe. Wewe kuja kusikia sauti kama hiyo itakuwa ni vigumu sana wewe kuweza kuja kusikia. Ukipata mashallah mwenzetu utakuwa umepata bahati, lakini fanya swali hilo umeulizwa wewe, yani kwamba umeingia chumbani kwako sasa hivi baada ya kipindi, alafu unaisikia hiyo sauti, si kwa ajili ya hayo unaotenda umeumbiwa. Kuna ambao maisha yao yote, mimi lazima niwakomeshe watoto wa shangazi, nimenyanyaswa sana na shangazi yangu. Ndicho anachofanya maisha yake yote, akisoma asoma kwa ajili ya kurudisha mashindano aliyofanyiwa na watoto wa mjomba au wa shangazi au jirani. Mimi na mimi nitakuwa na shamba na mimi mpaka watajua hilo ndilo liloumbiwa. Kila mmoja ajiulize, asingojee naye aje asikie maneno kama haya. Wala bidhaa umirta, wala si kwa hilo ndio umeamrishwa bwana. Mungu akuamrisha nini wewe? We ni mali ya Mungu. Siku uliposema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ulikuwa unamwambia kuanzia leo mimi mali yangu na kila kitu changu ni chako wewe, na ngojea amri yako na maelezo yako. Ndivyo unavyoishi. La lidha khuliqta, si kwa ajili ya hayo yatendao umeumbwa. Wengine mi nasema sikusudii kumgusa mtu mwingine, yuko labda kwenye ukewenza. Kwa akiwa kwenye ukewenza, anachoangalia ni kumshinda mwenzake. Ndicho ulichoambiwa na Mungu eh? Uko kazini unataka kumshinda mwenzako, uko madrasa. Nizungumze mfano huo ulinitokea mimi nikiwa chuoni. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu akanijalia sikuingia kwenye mtego huo, kwamba kumbe mimi nasoma hizi elimu za dini nisomazo, lakini kulikuwa kuna mwenzangu kila siku anataka hakikishe kwamba anashinda kwenye mtihani. Sasa nikamkuta anapitia masomo yangu, balagha kapata hivi, adabu wa nusus kapata hivi, alfiqh amepata hivi, mbona kampita kwa, ngojea nitamkomesha mara ya pili. Sasa kumbe mimi nimesimama nyuma yake na namsikiliza yale maneno. Hivi aliambiwa asome ili anipite mimi, na mimi nikasema Shetani akataka kunichukua kwamba ngojea basi, mimi wala kwa nimejisomea kawaida wala sikushindana, nimempita tu. Mwambie sasa ngojea nimuonyeshe. Niliposema nikasema nitaharibu ibada yangu. Mimi sikuja kusoma ili nishindane na Mungu, akanijalia nikaamua nisome kawaida. Kila mmoja katika sisi ajiangalie analolifanya, ndio hilo aliombiwa na Mungu au ndizo amri za Mungu ulizotumwa nazo hizo? Kwa lazima nijenge ghorofa kubwa, sikatai, tuwe na majengo makubwa, tuwe matajiri wakubwa kama Abdullah ibn Mubarak. Yeye alikuwa ni tajiri mkubwa sana, lakini utajiri wake alikuwa anautafuta ili awasaidie wacha Mungu ambao hawana kitu. Ukitafuta ucha Mungu utajiri kwa sababu hiyo sawa, lakini unatafuta utajiri yule uitwe tajiri, hilo ndio ulioamrishwa na Mungu? Au kwa ajili hiyo umeamrishwa, umeumbwa kwa ajili ya hilo? Mwingine ajitahidi awe makini sana, mwanamke awe mrembo kuliko wote, hilo ndio ulioambiwa na Mungu. Wengine mpaka enda kwa waganga ili aweze kupendwa, avutie, akitembea njiani aitwe, apigiwe miruzi. Hilo ndilo ulioambiwa na Mungu, ndicho ulichoamrishwa na Mungu. Kila mmoja akaye ajiulize, je, haya ninayofanya ndiyo niliyoamrishwa na Mungu au ni vioja vyangu tu ambayo nafanya? Na kama ukikuta silo, basi mfuate Ibrahim bin al-Adham katika toba yake hii kubwa. Miongoni mwa mambo ambayo Ibrahim bin al-Adham yaliwahi kumtokea, inasemekana siku moja alikuwa yuko katika jahazi. Hilo jahazi likawa kwenye deep sea, yani kwenye bahari ya maji marefu kabisa. Mungu akashusha kimbunga katika ile bahari, ikawa watu ni mtafutano, wala hujui wapi utampata fulani, hujielewi, vurugu vyogo, ikawa shida kubwa katika bahari ile. Watu wakawa na yakini kwamba mauti yametukuta. Basi kaa kwenye jahazi lile, wenye kupiga mayowe, wenye kulia, wenye kujitahidi, oh, shika tanga lioke hivi tusije tukafa, wengine hivi, kila mmoja hangaikia roho yake. Ibrahimu bin Adham alikuwa katika jahazi lile, katulia tuli, kakaa tu, wala hahangaiki chochote. Akatokea mtu mmoja akamwambia, wewe, sisi tuhangaika kama hivi, alafu wewe umetulia, mpumbavu nini, wala huhangaiki chochote. Akacheka akasema, kumbe wenzangu nyie mko kwenye raha hivi. Hii hali ya kwamba roho yenu inataka itoke wakati wote, itatoka katika mili yenu, ndio mnaihisi sasa hivi baada ya maji kuvurugika hivi? Mimi maisha yangu yote wakati wote nahisi kwamba sasa hivi Mungu atatoa roho yangu. Hiyo hali mimi ndio ninaishi nayo maisha yote, miaka yote, na ndio maana mmeniona kama mmetulia, mmeona kama ndio imefika. Kwa hiyo nimesalimu amri kwa Mungu. Nyinyi ndio kwanza leo mnahisi kwamba mnaweza mkafa, basi mmeishi kwa raha sana duniani. Hayo ndio maisha yangu. Mnaogopa nini? Mnaogopa kufa? Aliposema vile, ikasika sauti, asemaye hajulikani ni nani. Akasema, enyi watu mlioko kwenye jahazi hili, mnaogopa kufa? Mnaogopa kuzama, hali ya kuwa katika jahazi hili yumo Ibrahim bin al-Adham, linawezaje kuzama? Ewe upepo simama, na ewe maji tulizana. Mambo yakawa shwari pale pale, wakawa wako salama kwa ucha Mungu aliokuwa nao Ibrahim ibn al-Adham. Chukua mambo mawili, aliye maswali aliyoulizwa mpaka akatubu. Laisa lidha khulikta, si kwa ajili ya hilo unalolifanya umeumbwa bwana, kuna jambo umeumbiwa wewe. Wala bidhaa umirta, wala si hujaamrishwa na Mungu utende hilo. Hilo moja. Lakini jingine, angalia, baada ya kutubu akajua adui mkubwa wa toba yake ni chumo la haramu, akaukimbia ufalme na mali zote za baba yake, akawa amekuwa kibarua. Hebu tuchukue mfano kama mtoto wa rais Yeyote katika zama zetu eti akawe kibarua kwenye shamba analima ili kukimbia haramu. Chukua hilo nalo ujifunze nalo kwamba ukishatubu maisha yako yote yabadilike, na uiogope haramu kama unavyomuogopa nyoka mwenye sumu. Ukifanya hivyo toba yako itadumu. Usipoilinda kama hivyo, umeiachia itilifiwe, iharibiwe. Tumezungumza mengi.
Ndio.
Kwanza, toba inakubaliwa kwa oga, yani mpaka ule oga unakaribia kuwa nao nishati ya toba.
Ndio.
Lakini namna ambavyo Ibrahim bin Adham alivyotubu na kurudi kwa Mungu na namna alivyoilinda toba yake kwa kukimbia mali za haramu. Mwenyezi Mungu atujalie mimi na wewe kwa kisa hiki tujikute na sisi tuko kama yeye, hata kama hatutofika kiwango chake, lakini tuwe ni mkia wake.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Naam, bila shaka kisa tumekisikia na mafunzo yatokanayo na kisa hichi vile vile tumeyapata. Ni wajibu wetu kuweka tafakuri katika masala kama haya tunayokumbushwa. Kwako isiwe tu kwamba ni hadithi alafu ikawa imeishia hapo, hasha wakala. Hii ni hadithi yenye mafunzo, hadithi ambayo huenda ikawa ndiyo mkombozi wa mabadiliko ya maisha yako katika matendo yako ya kiibada, lakini pia ukaribu wako na Mola wako. Nikuombe sasa mtazamaji pamoja na msikilizaji, karibu tuweze kuzungumza kwa pamoja. Shekhe tayari amekwisha kamilisha jukumu lake kuhudhurisha somo letu la leo na kisa cha mtu huyu mkubwa kabisa ambaye kwa hakika sasa amekuwa ni mfano wa kuigwa. Una swali linalohusu toba kwa ujumla wake, karibu. Ama una lolote kuhusiana na kisa hiki, tafadhal karibu. Ninachokiomba tu tuzingatie matumizi ya muda kwa kuja kuuliza swali kwa lile ambalo linalohusu toba, ili tuweze kubalance muda wetu vizuri. Baada ya kuyasema hayo, karibuni sasa. Nambari ya kunipigia ni 0673 88 66 60, 0673 88 66 60. Hiyo ndo nambari ya kuweza kupiga hapa moja kwa moja. Tuko tayari kukusikiliza. Ikiwa una swali, karibu tafadhali. Ikiwa una mchango wako wa mawazo kupitia kisa hiki, basi pia karibu. Kwenye laini, salamu alaikum. Kwenye laini, salamu alaikum. Ongeza kidogo sauti yako, bado sauti yako iko chini sana. Haya, hebu jiweke vizuri, alafu urejee hapa tupate kuzungumza. Halo, kwenye laini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kaka.
Aya, asante. Mimi nilikuwa naomba kuuliza hapo kwenye swala la toba,
Ndio, ndio.
tunaambiwa kwamba miongoni mwa sababu za kuweza kusamehewa ni ule woga. Ikitokea mimi nitakuwa naoga halafu nikawa sijakaa chini kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, nitaweza kusamehewa?
Hebu kidogo rejea, umekusudia nini?
Maana kwamba nimesikia kwamba ukieleza kwamba sababu ya kuweza kusamehewa ni ule woga.
Ndio.
Mtu ukawa naoga halafu hujafanya jitihada zozote za kuweza kukaa chini kuomba msamaha kwa Allah, je, unaweza ukasamehewa au ni lazima ukae chini uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu?
Okay, haya shekhe, nadhani tumemwelewa.
Nimemwelewa, lakini mimi nasema maneno yake hayashikamani. Mtu huwezi kuwa na woga alafu usiombe msamaha.
Usifanye chochote kitu.
Yaani unaona kabisa mwenzako katwa mkono, umetupwa kule, umekatwa pili, umetupwa kule kwa dhambi mlioitenda na wewe na yeye, alafu umeambiwa kwamba unaweza kuomba msamaha, afu ukakaa tu huombi msamaha, hilo halito, huo sio woga.
Ndio.
Si umeona yule alivyotoka, alitoka akimbia, jamani niombeni kwa Mungu. Anaona tu kwamba yeye kwa dhambi zake hawezi kusema, La, Mungu hatompokea, basi anatafuta shafaa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo woga wa kweli ni huo. Ndio maana Mwenyezi Mungu mawali wa Mungu anasifia, anasema kwamba aman huwa qanitun, mwasemaje kuhusu mtu ambaye ni mnyenyekevu mno kwa Mungu, ana alaili, kipindi cha usiku, sajidan wa qaima, anasimama anasujudu huku yuko wima, yarju rahmata rabbi yahdharu al-akhirah, anachukua tahadhari ya adhabu kali itakayokutana nayo akhira, anamwomba Mungu amsamehe.
Ana al-laili wa atrafna.
Wayarju rahmata rabbi, na huku anatamani apate msamaha wa Mungu. Huyo ndio mtu. Kwa hiyo huo woga utakuwa haujatosha. Haujatosha kama hawezi kuomba msamaha, utakuwa haujatosha, uongeze.
Sawa sawa. 0673 kwenye line hapa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu.
Naitwa Mahmudu Kasina kutoka Mbagala Chamazi.
Ndio.
Nauliza vipi? Najitolea mimi mfano. Mimi nilitembea na mke wa mtu, lakini huyu ni mke ni jirani, mke wa mtu ni jirani yangu. Sasa je, hapo nikafanya upuuzi kwamba mimi nikataa kwenda kumfuata mwenyewe yule ambaye tumfanyia kitu kama hicho. Je, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu peke yake anaweza kanisamehe?
Okay. Haya, asante sana.
Swali zuri sana, na kwa ufupi ni kwamba hutakiwi uende kumwomba mumewe msamaha, hutakiwi, kwa sababu zama za Mtume hatukumuona wakati wowote katika dhambi zilizofanyika ambaye anatajwa ni zini na huyu na kuambia sharti yake lazima ukamtafute mume wake. Hiyo mabushiloya, watu wa mtaani ndio wamezusha hiyo sharti, lakini haipo. Muombe huyo huyo Mungu ndio akusamehe, kwa sababu ukaenda kumwambia unakwenda kuharibu nyumba yao, ile ndoa itakuwa si ndoa tena. Lakini wewe unaweza mtu akachukua kisu akakuua, utakuwa umesababisha sababu ya yule naye akuue wewe. Sasa utakuwa umesababisha madhara kuliko kutengeneza maslahi. Hizo ni katika haki za Mungu ambazo wewe sasa fanya ibada mpaka hizo ibada hizo zilivyokuwa nyingi, Mungu mwenyewe aseme ndio pamoja ulivyofanya hivyo na kuingiza peponi. Lakini hakuna sharti ya kwenda kumuomba mke au mume uliyemtumia mwenza wake kwamba mpaka akusamee. Wengine wanasema uende na bunduki, uende na nini. Sasa ili afanyeje? Akupige risasi? Hiyo haipo.
Hello.
Naam, salamu alaikum.
Salaam, vipi hali?
Salama bana, karibu.
Haya, naitwa Idi kutoka Dar es Salaam.
Sawa.
Hapa naomba kuuliza hivi.
Ndio.
Hivi ni sharti gani baada ya ukishafanya toba hautakiwi tena kuvifanya vitu gani baada ya kufanya toba hutakiwi kuvifanya?
Naam.
Ni vitu gani baada ya kufanya toba hutakiwi kuvifanya?
Okay, sawa, tumekuelewa. Naam Sheikh.
Kwa ufupi tu ni kwamba yako mengi ya kuacha. Usichotakiwa kufanya baada ya pale ni kurudia kosa lenyewe.
Ndio.
Usichotakiwa kufanya pale ni kufanya madhambi mengine.
Ndio.
Yaani mtu akitubu mfano zina, ajikute kwamba katubu dhambi zote, kaacha. Mtu aliyetubu kweli wa kutubu utakuta kwamba hata dhambi ndogo anayogopa. Basi uwe mbali na kile ambacho ni dhambi. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya baada ya kutubu ni kubadilisha marafiki na mji ambao unaishi. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya baada ya toba ni kutokula chumo la haramu. Yaani upambane usile haramu, kwa sababu haramu yote lazima kusababishia ufanye dhambi tena. Kwa hiyo yako mengi, na kuomba uje darasani kwetu uzidi kupata elimu ya nyongeza.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Karibu.
Bibi Sita naongea.
Naam.
Namshukuru shehe wetu, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri.
Amin.
Mimi darasa hilo nalifuatilia mpaka kwenye darasa lake la hapo nani Radio Qur'an. Sema sasa hivi tu miguu imenichazia ndo sijafika, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri kwa kutukumbua na sisi tunapata kunufaika. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema.
Amin. Asante sana Bibi City kutoka hapo ulipo. Taomba simu mbili za mwisho kwenye line hapa. Asalamu alaikum. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Karibu sana bwana.
Inshallah, naitwa Omar.
Haya, tunakusikiliza.
Haya, tunashukuru sana Shekhe, alikuwa na pongezi huyu na zimefika pongezi zako. 0673 886660, 0673 886660. Kwa upande wa nambari ya mix, nambari ya kupiga ndio hiyo. Tafadhali simu moja ya mwisho hapa, naomba tuipate ili tuweze kukamilisha upande wa simu. 0673 886660. Una swali lolote kuhusu toba, karibu, ama una mchango wote wa mawazo kuhusiana na kisa hiki ambacho Sheikh amekihudhurisha leo, basi tafadhali karibu sana kwenye laini hapa. Salamu alaikum. Halo. Pole, naona umekatika. Kama utakuwa ni mtandao basi pole sana. Naam, Shekhe, tuna nafasi tu chache iliyobakia kwa sababu pia majukumu yetu mengine. Ngoja tuipokee hii simu alafu tupate neno la kufungia kwenye laini. Halo. Okay, haya. Naam, Sheikh.
Mimi kufuli yangu ni ile ile.
Ndio, labda huyu kidogo tumsikilize Shekhe. Halo.
Hello.
Karibu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina naitwa Samiati Mohamed kutokea Dar es Salaam.
Sawa.
Nilikuwa na swali.
Ndio.
Mimi nipo kwenye ndoa.
Ongeza kidogo sauti yako dada.
Mimi nipo kwenye ndoa.
Sawa.
Nimeolewa. Lakini halo.
Nakusikia dada, nakusikia, endelea.
Nimeolewa. Lakini mume wangu huyo anipi hela ya matumizi. Nikimwambia kitu ananisikiliza, lakini akifanyii anifanyii ninavyotaka. Ila pembeni nimemuona mtu ambaye ametokea kunipenda na mimi nikampenda, lakini kila nikimwambia tatizo ananijali, ananitumia hela, anamthamini mume wangu, ananithamini mimi. Na huo mume wangu mimi nimeolewa naye, nimekuja na mtoto ana miaka 2. Lakini kila nikimwambia swala la mtoto yani ajali, anasema hali ngumu, hana hela, lakini pembeni na mtu wangu sasa ananipenda na huo mtu ananijali. Na mpaka sasa hivi tupo mwezi wa Ramadhani, ananitumia hela, ananijali. Mimi hiyo hela anayonitumia inabidi niitumie au niiache huko.
Kwa nini umeulizia hela kutumie badala ya kuangalia dhambi unayoifanya?
Sio kwamba mimi namuomba.
Haya, Shekhe, mimi nadhani tutumweke sawa katika namna ya kumsaidia, maana yeye amelenga kwenye maslahi ya dunia, lakini haangalii dhambi hiyo anayoitenda.
Kwanza napenda niwakumbushe wote pamoja na yeye, dunia ni uwanja wa mtihani.
Ndio.
Na ili mtihani ulingane kulipwa pepo, lazima ule mtihani uwe mzito.
Ndio.
Au mwepesi. Kama hivyo unavyomuona mume wako hataki kutunza kwa chochote, lakini kunatokea mtu mwingine kiuficho eti anakutunza. Amesema kwamba hana tendo naye lolote. Hata kama ungekuwa huna tendo naye lolote, lau kama angejua kwamba kuna mtu anakutunza, ni inakuwaje? Yeye anayetoa hicho anachokusaidia, anakusaidia kwa lengo lipi? Anakusaidia kwa lengo siku moja umkubali, basi hiyo mali ni haramu, unakula moto wa jahannama. Lau kama ingekuwa, niseme mfano, nitolee mfano, labda kumetokea mcha Mungu ambaye anaona hali zenu ngumu, anawapa kama sadaka, na wala isingekuwa akawa mtu wako. Maana mtu akishakuwa wako kidogo tunabidi tujiulize akwaje wako.
Anakuwaje wako?
Angesaidia kwa sura hiyo, haina neno.
Ndio.
Lakini sura hii uliotupa we mwenyewe umeitilia shaka, ni kwa sababu na Mtume anasema walithmu ma haka ala nafsika wa karihta an yatali alayhi nas, dhambi ni ile ambayo wewe mwenyewe waitilia shaka na hupendi watu waione.
Unajua kwamba Wajua.
Kama mume wako hutaki ajue, basi ujue tayari hiyo ni dhambi, mali hiyo haikufai. Labda tu sasa nizungumze kitu kimoja kitakachokusaidia ni nini.
Lau hali kama hiyo inakukuta, unafanyaje? Hutafuti mtu kando akakutumia hela, mshike Mungu akutumie hela. Pambana uwe karibu na Mungu, uzungumze naye. Tena Mungu ana uwezo wa kumbadilisha mume wako akawa yuko sawa. Lakini chumo la haramu litakupeleka motoni.
Haya, bila shaka wakati wetu utakuwa umepata majibu. Wewe swali, funga, omba kwa Mwenyezi Mungu, kupitia Mungu atambadilisha huyo huyo mumeo ambaye unamuona kwa sasa hivi akudumisha. Kwa kusema
nilikuwa nataka huyu aje darasani.
Ndio.
Kama anaweza kuwa na mtu nje mpaka mtumia mijihela namna hiyo, darasani ashindi kuja. Aje darasani tumjenge kiimani zaidi. Tumjenge kiimani zaidi, tatizo la silikubali kwa namna yote. Na matatizo yako katika watu wengi kutoka la kula haramu. Wewe una hali, una shida, una chakula, lakini kuna mtu atakupa hela lakini anataka uje umpe na wewe huduma fulani, ni haramu. Askari yuko njiani, ana shida, mshahara haumtoshi, anabidi apokee rushwa, atapata adhabu. Yani hiyo ndio mitihani ya Mungu. Pepo huwezi kuipata kwa rahisi mpaka uvuje jasho. Kwa hiyo tukubali hilo. Umemwona huyu Ibrahim bin Adham kakimbia ufalme ili akimbia haramu tu, lakini zama za sasa eti unamkuta mtu yeye haramu atafuna tu kama nguruwe, chochote anakula, anapokea, anasema uongo, afa sema mimi Muislamu. Wewe kwa huo ayuma lahmin nabata min haramin fannaru au la lah, mwili wowote uliojengwa kwa mali ya haramu, moto ndio mahali pake.
Shekhe, cha kumalizia.
Cha kumalizia, naomba wote waliosikiliza waje darasani. Nashukuru siku ile zilipoteka sifa nyingi za kunishukuru na kuniombea dua, nikaambia watu waje, wametokea baadhi yao wamekuja katika darasa letu la Jumapili leo.
Mashaallah.
Mungu azidishie kheri, na ilikuwa Jumapili nzuri ambayo tumeombeana dua nzuri sana. Katika kuja darasa kuna kitu kinapatikana ambacho kwenye hapa redioni hakipatikani. Ni kwamba wale wanaokuja pale baadaye tunaomba dua kubwa ya kila mmoja mambo yake yanyooke, Mungu ampe zawadi, Mungu amfungue. Sasa sisi ambao tunabakia kwenye kipindi tu hatuwezi kupata kama vile wanavyopata wale wanaokuja darasa. Naomba tuje. Yaani kuna watu wanasoma hotel management ili waweze kutengeana chakula kwenye meza na kula. Sasa kabri management hawataki kuja kusoma. Firdaus management hakuna kuja kuisomea. Hapa lazima uje uisomee. Tafadhali naombeni wote mje hapa Al-Haramain, Mtawalindi na Shauri Moyo kila Jumapili kuanzia saa 3. Huu ni mwaka wetu wa 16 tuliomaliza, tunaingia mwaka wa 17. Basi njoni tuwe pamoja. Huenda Mwenyezi Mungu akatuonea huruma akaamua tuingize peponi pamoja na upungufu wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba uchukue nambari hizi za simu za shekhe, zungumza naye hapa tu. Tukishamaliza kipindi, basi fursa ya kuongea naye utaipata. Una lolote la kumwambia, la kuhitaji msaada, tafadhali basi mpigie 0715 280 653, 0715 280 653. Ama upande wa nambari nyingine ya pili ni ile ya 0754 280 653, 0754 280 653. Tukushukuru kwa kuweza kuungana nasi kwenye kipindi cha leo cha Toba za Waja Wema. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, tukutane tena kesho katika mwendelezo wa kipindi hiki saa 5 usiku. Mimi naitwa Jamil Poli, nikutakie pia mapumziko mema na usiku uliokuwa na baraka tele. Tukutane asubuhi katika matangazo ya asubuhi ndani ya Sauti ya Qur'ani, tukianzia na tafsiri ya Qur'an. Lakini pia wale ambao mnapitia katika mitandao hiyo ya kijamii, nenda YouTube itafute channel yetu ambayo inaitwa Sana TV. Ukiandika tu hiyo Sana TV itakuja hapo, ina wallpaper ya kijani. Basi vipindi hivi vya Toba za Waja Wema na vipindi vyote vingine vya Sheikh Chizenga utavifuatilia humo kupitia kwenye channel hiyo, na ukisha subscribe basi utakuwa unapata kila muda Taarifa za kazi ambazo zinatumwa humo. Basi niseme shukran na kila la kheri.